Dadangu nisikilize. Wewe umechukua chocolate tatu jumla. Si unanielewa?
Sasa kakaangu nikwambie, mimi ni mtu mzima, najitambua, najielewa. Nimechukua chocolate mbili tu.
Ndugu yangu, tuelewane. Wewe kweli umekula moja, lakini uliyemchukulia yule, kuna yule dogo umemwambia achukue, kachukua ni mbili.
Samahani. Kwema bro.
Kwema.
Samahani, naomba niongee kidogo na dada mama. Dada samahani.
Si unaona hapo tunafanya issue ya malipo jamani.
Ah, okay sawa. Basi mimi nasubiri.
Kwa hiyo unanielewa sijui.
Yaani kakaangu, sikiliza nikwambie, nimechukua chocolate hizi.
Jamani, mimi sio mtoto. Chocolate ulizochukua wewe ni tatu.
Samahani. Nilikuwa na haya, nilikuwa naomba tunaongea nini kidogo.
Sasa ndugu yangu unawahi, unaona tuna issue anatakiwa huyu alipie vitu. Mtu kala vitu anatakiwa alipie hapa.
Sasa kulipia na
Kama issue ya kuongea unaenda kuongea naye, subiri amalize malipo hapa, si utaongea naye tu.
shilingi ngapi sisi naweza nikamsaidia kuclear tuondoke.
Unalipa wewe huyu.
Nitalipa, sawa, sawa. It's okay. Nini?
Basi sawa. Kama analipa huyu acha tujumlishe hapa, sawa?
It's okay.
Sawa, si unalipa wewe, ngoja nitumie calculator. Sawa?
Unaitwa nani dada?
Naitwa Nancy.
Nancy.
Naomba kwanza tumalizane issue ya mahesabu. Sawa?
Wewe ni mwenyeji huko na.
Umechukua chocolate tatu, chocolate tatu jumla ni shilingi 1500.
Chocolate?
Sawa? Buku jelo, sawa? Alafu nisikilize.
Sawa, it's okay, it's okay. Nakupa bana, sasa kwa nini nikataa? Nakupa hiyo lake.
Aya 1500. Subiri kwanza. Jumla, si ndio? Umechukua lori mbili za Wallput. Sawa? Wallput lori mbili, kila lori milioni 41 mara mbili 41 41 80 82.
Ngoja.
Milioni 82. Haya, sawa.
Yaani wall put za nini? Yaani dada wall put za nini?
Amechukua gypsum, sawa, container hii moja. Sawa, jumlisha milioni 60. 60, si ndio? 2 10 na ngapi? Moja 80 82 jumlisha 82 jumlisha 60.
Chocolate eh?
Milioni 42. Milioni 42 na 1500. Si ndio? Kachukua lori mbili za Wallput.
Sasa wall put za nini ziko dada?
Wallput, hebu nisikilize. Wallput huyu Wallput ni issue ya ujenzi.
Sasa kwa dada za nini?
Sawa, Wallput unaweka kabla ya kupaka rangi, kuzuia ile rangi isiliwe na wadudu bakteria, na hasa kipindi hichi cha mvua. Kachukua lori hizi mbili, kachukua gypsum.
Za nini?
Hizi gypsum board. Jamani, kila siku tunatangaza, wewe hujui. Magic Gypsum Board inazuia moto. Ikitokea moto umetokea masaa 6, ndio ubora wa Magic Gypsum Board. Zile zinawekwa kwa ajili ya kwenye dari pale. Umenielewa sijui? Kwa hiyo milioni 42, milioni 42 na 1500, si ndio? Haya, nikutajie sasa lipa namba. Wewe, si umesema unalipia wewe?
Ah, basi itakuwa nilielewa vibaya.